Yeah, shalom. Zawadi nzuri ya kumpa mtu unayehusiana naye au mtu ambaye upo naye kwenye ndoa ni kumwombea. Hakikisha unamwombea mwenzi wako, hakikisha unamwombea mtu ambaye unahusiana naye. Usibaki tu kumlalamikia, wewe uko hivi, wewe uko hivi. Hakikisha unatenga muda wa kumwombea. Hmm? Ewe mwanamke upo kwenye ndoa, muombee mme wako anapotoka asubuhi kwenda kazini, muombee na mpe baraka huku anapokwenda. Usimlalamikie na kumpa lawama nyingi. Hakikisha unamwombea juu ya tabia ambazo hauzipendi, muombee. Maombi yana nguvu sana, hauwezi ukamwombea na usione matokeo. Lazima kuna matokeo kwenye maombi. Wathesalonike wa kwanza 5:17 inasema, ombeni bila kukoma, usikome wala usichoke kumwombea mwenzi wako. Muombee juu ya kazi yake, muombee juu ya marafiki zake, muombee juu ya huduma yake, muombee juu ya hiyo ajira yake, muombee kwenye kila kitu ambacho anakifanya, muombee anapotoka kwenda nje huko. Kuna mambo mengi sana wanaume wanakutana nayo huko nje, kwa hiyo muombee ili aweze kushinda. Kuna muda anakutana na majaribu makubwa mazito huko nje, muombee ili akikutana nayo aweze kushinda. Usibaki tu kumlaumu na kumlalamikia akirudi nyumbani, bali hakikisha unamwombea na afahamu kuwa unamwombea. Mwambie, mume wangu nakuombea. Hata wewe mwanaume unapaswa kumwombea mke wako pia, na yeye vivyo hivyo anapitia mambo mengi sana, muombee. Yaani niseme tu kwa ujumla, ni muhimu sana wote kuombeana. Wekeza kwenye maombi, mpende na umjali mwenzako. Upo kwenye mahusiano, muombee mwenzako juu ya yale ambayo anayapitia, muombee ili aweze kushinda. Muombee juu ya ile tabia ambayo unaona hauipendi, muombee. Upo kwenye ndoa, tabia fulani hauipendi, muombee ili aweze kushinda. Jitahidi sana uweze kufanya katika hili. Ukimwombea utaona matokeo. Maombi yana nguvu, maombi yanabadilisha. Prayer is everything. Prayer change.